So Peter Kioi threatened this young boy before his death. Eh? Haya, alimshow mengi hadi akasema atamkata ulimi to make it worse. Chira hakuwa na ulimi. Guy. Haya, Peter knows what happened to Chira. Haya, Kioi na Mwiti wanajua what happened to Chira. Naona Kioi akifuata Chira, lakini mlikosea kuua huyu kijana. Now we all know who killed Chira. Kama ni yeye aliua Chira, asichangiwe hata shilingi. Peter Kioi knows what happened to Chira.
Siku tupatane na wewe one on one hivi, I am sure nitafungwa juu yako. Vile nita
We, watu wangu acheni niwaambie social media ni kitu mbaya sana. Huyu ni Peter Kioi. Peter Kioi amekuwa mgonjwa for the longest time since last year. Na watu wameleta videos, watu wanasema ati Peter Kioi anajua chenye kiliua Brian Chira. Hebu tusikize haka ka video before tuendelee. Hii ni video ya kitambo, lakini comment section manzi, watu wamekasirika. We
kufanya wewe mwanaume ukienda kufanya utawahi siku ingine, ngoja utaona. Hiyo siku nikikutana na wewe nitahakikisha nimeifanya in camera ndio ipatikane enough evidence. Nitakufanya kitu yenye itabadilisha maisha yako yote. Wewe utawahi, utajua ujui.
Wacha nitakushinda hata bila speed challenge, imagine.
Trust me, you never ever will be the same.
Nitakushinda hata bila speed challenge. Wewe saa wewe takataka unanishoma ngo sasa we ebo now get to the point. Get to the main
guys, nakwambia usiwahi ongea kitu mbaya kwa social media, na nimeishi kuwakanya wa Kenya. Vitu huenda zikabadilika, table do turns. Aya.
point. Ah, nimechoka. Ah,
I remember.
get to the main point sasa.
Going.
History yako imezidi sana, now get to the main point sasa.
Ngoja
I love you guys so much.
And now get to the main point. History yako imezidi sana. Get now.
Wacha Chira, nimekuambia mimi ndio nikikupata hivi wewe, wacha serikali rekodi hii.
Get.
Nikikupata ile siku nitakushika nikirudi Kenya.
Wewe pesa ngapi? No wewe, nyamaza. How much do you send? Unanishow? How much?
We manzi, nakwambia hata hatujafika kwa comments, nitawapeleka mpaka kwa comments mujionee. Yaani Peter Kioi alijiingiza yote. Ooh, I feel for him. Na ujue saa hii ako mgonjwa, he is in critical condition.
Unaona Chira hiyo siku, unaona hiyo siku nitakushika.
Ulitumia pesa ngapi hapo wewe?
Chira, unaona ile siku nitakushika hivi?
Ah, no, ndio nilipa Uber.
Hiyo siku nakujibu.
Kulipa Uber ni kumaanisha
Unasikia vile Peter anashindia kusema ile siku atashika nani Chira, atafanya kitu na itakuwa kwa kamera na sijui bla bla bla. Guys, avoid this social media by all means. Sio kila kitu ya kuongea kwa social media.
Ile siku yenye Chira nitakukamata.
umenisaidia. Wewe nyamaza. Wewe nyamaza.
Ile siku nitakukamata Chira.
Umse ni chauvinist. Umse uni ani wale wanaume waki.
Acheni niwasomee comments sasa manzi, ni kubaya, ni kubaya. Haya, ona kama hii. So Peter Kioi threatened this young boy before his death. Eh? Haya, alimshow mengi hadi akasema atamkata ulimi to make it worse. Chira hakuwa na ulimi. Guy. Haya, Peter knows what happened to Chira. That's why he keeps the blame on Mwiti to divert everything. Imagine anaweza kuwa anajua. Kuna kitu ita happen before hii mwaka ishe na sijaongea kwa ubaya. Ni heri useme hiyo kitu hapa saa hii vitu ni mingi wape na at least tujue ni gani. Haya, Kioi na Mwiti wanajua what happened to Chira. Naona Kioi akifuata Chira, lakini mlikosea kuua huyu kijana. Now we all know who killed Chira. Kama ni yeye aliua Chira, asichangiwe hata shilingi. Peter Kioi knows what happened to Chira. Nasikia Kioi ako hali mbaya, hope hamtamsumbua na michango, hamtatusumbua na michango.
Ni 2 years now, bado kijana ya wenyewe hajapumzika. Vitu za ki. Hawa TikTokers hukulana wenyewe. Mnasema internet never forgets, karma is really working 100%. What you do to others, expect it double double. But Chira angekuwa Na ni kweli ilibadilisha maisha yake. Kioi, I'm sorry to say, but unafuata Chira. Mnatoa. We lost Chira, sad, he used to entertain us vizuri. Hii ndio internet never forget. Chira huwa anaamka March, sijui kama mna get. Yo, Chira will never rest in peace. Kila mwaka lazima suspect ajitokezee. Huyu si ni Chira jamani, oh my God. Huyu Kioi, March ikikaribia, Chira ni kama anamsumbua. His spirit to come March ikiwa close. Chira said atatrade hata akikufa. Enyewe damu ya mwanadamu si ya mnyama. 2 years Chira blood fighting for justice. Chira go straight to the point, nimechoka. Saw him yesterday at Kenyatta Hospital. Hii kifo ya Chira wasn't normal. He's always popping up every time he gets forgotten. Dude refused to rest. Peter ni muuaji, hii mwaka nayo ni yake. Enyewe you promised and you deliver. Kudos na serikali ikarekod. Sasa wacha Chira ajipiganie mahali yako. Kumbe evidence ndio hii, muliua huyu Chira. Tunajua wenye waliua Chira. Chira hatawahi pumzika jamani. 2 years now ako kwa mdomo. Peter Kioi saa hii uso ukimwangalia uso inakaa kama matumbo. Sijui ni pombe imelipuka na ndani. Guys, nasikia Peter Kioi asikii poa. Chira continue resting in peace. Justice for Chira. Mwenye aliua Chira will never have peace. Hii ng'ombe ndio imefura uso saa hii. Matatizo ya ulimi ni makubwa. Hamtaacha Chira apumzike. Walikosea Chira, saa hii TikTok ingekuwa fire. Walieliminate the gooder one but we got the best Geoffrey. Chira fanya revenge. Kumbe tuko na mwenye aliua Chira. It's the way that quiet akisikiza venye anatusiwa. Chira was innocent guys. Walimstress na vitisho. Lakini Chira alikuwa ka special. Na hivyo ndio mulimuua. Ama ni wewe, sijasema kitu. Walioua Chira hii mwaka wengine wanakufa tu. Hii kifo ya Chira sitawahi heal, I swear. Walai Chira alikuwa ananitoa stress. Chira don't rest, charaza wote. Na ni kweli alifanya wa ogopa wanadamu. Kwani Chira hakukufa, mbona mnatuchanganya? Huyu naona pia akielekea Sayuni na msinikujie niliota tu. Maombo walioua Chira will suffer even in their death. Huyu mtu hukaa maovu sana. Labda he knows what happened to Chira. Jamani, nani aliunga Chira but juu ni kama I can't be associated with these people. That's why I said internet will never forget. Ndio hiyo sasa.
Hii umbwa itakufa soon. Mkiambiwa mkae private life kwa TikTok hamsikii. TikTok brought all this. Haki venye Chira alikuwa anajua kuringa. But Chira was right. Peter haki. Chira aliamua kila mwaka ni yeye. Wenye waliua Chira wameanza kujitokeza. Ulimi ni kiungo kidogo kweli. So Peter Kioi, unajua kilichotuma Chira kwa fuko. Social media never forgets, darling. Now you know who is behind Chira's death. But mngeacha tu huyu boy aishi tu, haikuwa lazima mumuue. Who eliminated Chira, Brian? Mbona huwa mnasumbua mkufi every time? Chira soul still hunting. One day aliambia Chira, enda ukipona ukimwi ndio ukuje uniaddress. Chira, I personally miss you. Lakini why did you kill this boy? I'm not happy at all. Imagine hawa ndio waliua Chira. Walai Kioi amalizi huu mwaka. Sasa Peter atapona sasa. We, so Chira's death was not an accident. Tochi ya Chira iko karibu kuzima. Ni kama Peter ndio suspect. Hii mwaka nayo naona mega fundraising. Mwenye alizima Chira, acha tu Mungu amshughulikie. Si mulimuua sasa mko kumbukumbu yake. Kioi, zile pesa za mtu fulani hizi ulikula, ndio hiyo itakumaliza walai. Alienda TZ. Something bad inaenda kufanyika before the end of this year. Kwa hivyo wewe ndio uliua Chira, hata wewe utakufa tu. Kumbe wewe ndio ulisababisha kifo yake. Ulimi wako ndio uliongea na vikafanyika. Serikali ilirecord evidence iko hapa wa. Ama kuna venye Chira alimuita. Sasa mbona mnakumbusha Chira? Jesus, na mbona inaletwa tena ndio mwezi Chira alituacha. Peter anajua kifo ya Chira haki. Huyu ndiye aliua Chira. Peter Chira na yeye amekujia Peter sasa, trust me. Sasa mnataka kumaanisha aje? Rest in peace, a quick recovery Kioi. Chira wakule wote wamalize kabisa. This guy knows what happened to Chira. Why did you kill Chira? Internet will never forget. Oye Chira wetu. Why did you cut Chira's life short? Chira don't rest. Spirit ya Chira imeanza kufanya kazi. We, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Hey. Watu walirecord, walifanya poa. Kioi, wacha sasa dunia ikufundishe. Siku hizi I choose to settle, revenge nor karma. Peter Kioi, uko sure si wewe uliua Chira? Chira never rest. Mimi nijikute nikichanga hii TikTok. Chira waite wote wakuje Sayuni. Hii mwaka 5 TikTokers famous wataenda before November. Alimuua Chira walai.
Yaani Chira ameamka. They killed this innocent soul walai. Could it the reason why Peter has not been sober? Since Chira died, I lost feelings towards our watu. Hata wakufe wote, mimi sita feel. Yaani Chira's death made me lose sleep month. Justice for Chira kama is real. So you killed Chira. So guys, what do you think about it? Now that Peter Kioi is in critical condition na record ndio hii hapa.